Hivi ile ajali, hivi ajali inatokeaje kwenye nani? Kwenye mwendo kasi na watu waishaambiwa wasipite.
Yale ni matokeo tu, anasema kwamba kuna mtu alijiamini sana kuvuka akasema liko mbali kidogo. Ndio ikatokea pale.
Sio iko mbali. Yule amepita kwenye mwendo kasi.
Sawa.
Katokea Posta mpaka Faya. Kapita mwendo kasi. Alafu akarudi barabara kawaida.
Kwa maelezo yaliyokuja pale.
Nisikilize. Wewe si ulikuwa shifti?
Ndio.
Mimi nilikuwa na radio call usiku.
Sawa.
Katoka Posta mwendo kasi, kafika Faya kapita Jangwani kawaida. Alipofika Magomeni Mwembe Chai kaingia tena mwendo kasi. Ndio maana alipofika pale Urafiki
Jamani, habari za hapa?
mkuu. Tena huyu ndio alikuwepo.
Salama.
Hebu muelezee ile ajali ya mwendo kasi jana pale Urafiki, sheki langu.
Mimi nimesikia tu pale, vipi ilikuwaje?
Kale kajamaa kalikuwa sijui kako kichwa tayari kimekolea.
Au umeme ulikatika kichwani?
Okay.
Itakuwa kulikuwa na giza ndani ya kichwa chake.
Sawa.
Kwa hiyo akapita, kabamizwa.
Si.
Yaani umwangalie mara mbili, nakwambia hivi, ukiangalia ile ajali uli nyama.
Kabamizwa.
Kweli?
Uli nyama labda utumbo, nyama uli.
Mimi nimeisikia tu, niko pale ofisini.
Nakusikia wewe ndio sogea pembeni kidogo hapo uliposimama sio pazuri.
Leo hamna chochote. Mbaya sana ile.
Na nachosema wao wakishafika pale wawaambie kabisa waje getini pale JKT. Nasema mje geti la JKT, ukishafika pale ulizia WAKUVANGA na kuelekeza kwa WAKUVANGA ni wapi.
Atakuwa poti.
Nimesema njoo pale kwenye geti la JKT niulizie mimi. Waweke pale. Wasipakie kwa sababu kamanda yeye alikuwa hataki hizo zipakiwe, wapakie zile mbao tu. Niko hapa nimepita hapa kwenye kijio mara moja. Ukishafika pale JKT wewe ulize bwana Mr.
Ngoja kwanza.
Kuvanga.
Samahani, sasa hebu kata simu tujuane.
Dakika moja, dakika moja.
Hapo umekalia kiti cha mkubwa.
Sawa, dakika moja. Ukishafika ulizia WAKUVANGA pale JKT, watu wote hata ukimkuta yule kuna askari mmoja mweupe pale, muulizie na muulizia WAKUVANGA.
Time time baba time.
Salama jamani.
Salama.
Salama salama.
Sawa.
Sauti. Umwanajeshi kweli huyu?
Hebu muulize, tambuane.
Hapa choo hapa nani mambo ya toilet wapi?
Labda tungetambuana tu.
Kwanza samani tufahamiane. Nilikuwa napita nikasema hapa nipate mariwatoni kidogo.
Ya,
Nichimbe dawa. Unajua jana chupa imeamka na chai.
ya.
Makamanda tunalala chupa ina chai.
Ya, okay.
Labda tufahamiane jamani, nyinyi wenzangu kina nani? Nani ndugu yangu?
Mbona nitandika tena? Wewe ulikuwa na kashida gani?
Na nataka niingie mariwatoni lakini sasa tufahamiane ndugu zanguni.
Mimi naitwa nani Poti Biemerwa. Ya, niko hapa Ya.
Ni askari. Vizuri sana bwana.
Asante sana.
Safi, poti.
Asante sana.
Safi.
Asante.
Ndugu yangu.
Captain Mpoki.
Captain.
Niko twalipo hapo.
Twalipo nafahamiana na Meja Mwansasu.
Yuko juu yangu.
Yuko juu yako. Basi yule ndugu yangu yule. Ndugu yangu.
Hapa mimi naitwa Kopro.
Kopro.
Mtanga Kopro.
Mdogo wangu wa aliyezaliwa kwa baba mdogo ni kakopro na kenyewe. Ameingia mwaka jana. Mimi bwana nipo, mimi najishughulisha hapa JKT, kwa pale JKT kwa kule nyuma.
Okay.
Tunatengeneza mafriji ya wateja ambao wanakuwa wamenunua friji labda limeishiwa gesi, sisi tunajaza kwenye mitungi gesi. Hiyo ni moja. Nimesomea mambo ya electronics. Nimebobea kidogo na masuala ya tiles. Kwa hiyo watu wengi ofisi yetu ukifika pale JKT kwa nyuma.
Kamanda, mchukue mpeleke selo.
Kamanda
Yani
Peleka selo.
mbebe
Kwa hiyo wewe
Umepigiwa saluti, unaelezea mambo ya JWTZ, hujui lolote, umepigiwa saluti, unajibu kiuniuni, umekaa kwa mkubwa.
umepokea?
Captain hataki kukaa mtu yote zaidi ya meja.
Mimi nilivyosema hivi, mlivyokuwa mnafanya nikadhani tu
Sawa mkuu.
Mpeleke lock up.
mnafanya tu.
Peleka lock up.
Wewe uone kota hizi zimeandikwaje?
Kwa kosa gani?
Peleka lock up.
Sawa mkuu, sawa mkuu.
Kosa la kupokea nini?
Si tumetambuana, nyinyi mmesema makamanda, wewe umesema ni nani? Kwa kosa gani afande?
Sawa mkuu.
Kwa kosa gani?
Wewe unataka kujua?
Kwa kosa gani?
Njoo, hebu sogea.
Hebu tulia kwanza, usitataniwe.
Kwa kosa gani?
Unajua kosa lako?
Tumefahamiana, umeniambia wewe ni mkuu.
Mkubwa akikufanyia hivyo unajibu nini?
Mimi si ndio nikafanya hivi?
Peleka ndani. Pumbavu, unaidharau kanuni ya 16.
Wewe twende.
Kanuni ya 16 ya
Sawa mkuu.
Nani?
kutojua sheria.
Kamanda, njoo kwanza, kwa sababu kwa adhabu zake nazijua.
Mimi kosa langu ni nini?
Mpeni sambusa ya 100 hapa. Weka kitu tumboni unakokwenda na kujua huko.
Tumetambuana.
Mpe sambusa ya 100.
Wewe hebu twende, hebu mpe, chukua moja ule.
Tumetambuana, mimi nimesema ni fundi, nyinyi ni maaskari.
Sawa, chukua moja ule twende.
Kwani kosa ni mimi kuwa fundi, mlitaka na mimi niwe askari?
Twende ukaoge maji, utakate maji kwenye kisoda itatakata.
Kwa sambusa yako beba mkononi.
Kwanza na mimi kosa nini mlitaka na mimi?
Beba mkononi. Kunako kwenda mimi napajua huko.
Twende ukaoge maji kwenye kisoda na utakate.
Halo.
Sani.
Halo. Chukua na nani? Chukua simu yake, utamvua mkanda na viatu. Leo juma ngapi?
Kamanda.
Leo Jumatatu mkuu.
Lete simu. Anatoka Jumatatu.
Kamanda.
Sawa.
Na mimi nina mafriji ya OCD pale nayatengeneza mafriji ya OCD.
Heshima yote umepewa ya kijeshi.
Mzigo wako huo, zawadi hiyo.
Twende, heshima yote ya kijeshi umepewa.
Kaanze nayo maisha huko.
Si tumetambuana.
Twende huko.